Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tutaenda kujifunza somo la ambalo tutajifunza mahali hapa siku ya leo. Somo letu linasema Mungu ni wa nyakati zote. Mungu ni wa nyakati zote. Mungu ni wa nyakati zote. Kwa hiyo lazima ufikie mahala ufahamu ya kwamba Mungu ni wa nyakati zote. Maana kuna wengine wanaweza wakakutana na nyakati mbalimbali katika maisha yao wakafikiri kwamba Mungu hayupo, au wakafikiri kwamba Mungu amewawacha, wakafikiri kwamba Mungu hatendi, wakafikiri kwamba Mungu hana uwezo, wakafikiri kwamba Mungu haponyi, wakafikiri kwamba Mungu habariki, wakafikiri kwamba Mungu hafanyi jambo lolote. Lakini lazima ufikie mahali ufahamu kwamba Mungu ni wa nyakati zote. Hata kama kuna nyakati ngumu, Mungu bado yupo. Hata kama unapitia nyakati za furaha, Mungu yupo. Hata kama majibu yako hayajibiwi, Mungu yupo. Na yeye habadiliki na wala hatabadilika na wala hataacha kutenda. Mungu ni wa nyakati zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ufikie mahali ukifahamu hivyo ya kwamba Mungu ni wa nyakati zote. Kwa hiyo unapokutana na nyakati mbalimbali katika maisha yako, hupaswi kubadilika, hupaswi kumwacha Mungu, hupaswi kurudi nyuma, hupaswi kukata tamaa. Lazima ufahamu Mungu ni wa nyakati zote, na hilo litakusaidia. Wengine wanapokutana na nyakati ngumu katika maisha yao, wanafikiri Mungu hayupo, wanafikiri Mungu hatendi, na mwisho wa siku wanarudi nyuma na kumwacha Mungu. Kwa hiyo lazima ufikie mahala kwamba